Kushukuru kwa sababu wa wana youth wetu. Ni asante vile Mungu wa majeshi umewawezesha kuwa mahali hapa, kuchagua kuwa katika nyumba yako Bwana. Tunawakabidhi mikononi mwako Bwana uishie milele, tukijua nje kuna uchafu mwingi, Mwokozi uishie milele. Wao wamechagua kutorokea na kwako. Mungu wetu, usikafiche uso wako kutoka kwa hawa wana youth wetu. Kaangazie, kawajalie Mungu wa majeshi neema yako, mwangaza wako Baba ukawaangalie Mwokozi, ili kila kitu ambacho wanaweza kuwa wakihitaji maishani mwao Baba ukawajalie kulingana na mapenzi yako. Tuwakabidhi wote mikononi mwako, hata kwa wale ambao wanaweza kuwa wako manyumbani na walikuwa Mungu wa majeshi wanatamani kufika mahali hapa lakini hawakuweza. Wote ukawakumbuke Bwana, hata wao ukawajibu maombi yao Mwokozi. Nao ambao Mungu wa majeshi wamepotelea nje, hawana hamu ya kuingia kwa nyumba yako Baba, ni watoto wetu na twawapenda bado. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo, hawa ambao wameingia kanisani wakitoka nje Bwana, wakaweze kuwafikishia neno lako, wakaweza kuwaongelesha, ili na wao au wako nje wakaweza kubadilika Bwana na kuja katika nyumba yako Mwokozi. Watume wakalihubiri neno lako Bwana, lile ambalo wanafundishwa hapa, wakamshike wengi huko nje na wawalete katika nyumba yako Mwokozi uishie milele. Tuomba tukiamini watusikia, na ni katika jina la mwana Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Mungu awaonekanie.
I'm going to minister in one song. It is in English. It is a praise song. We are children of God, and no one should intimidate you. We are children of, we are the sons of. Let's go.
Come on, Let's praise King Jesus.
Clap for Jesus.
I am a son of God. Jesus paid my price. I'm a winner, unstoppable. That is who I am.
I am a son of God.
I am a son of God.
Jesus paid my price. I'm a winner, unstoppable. That is who I am.
I am a son of God.
I am a son of God.
I'm a son of God.
Jesus paid my price. I'm a winner, unstoppable. That is who I am.
Ndi mwana wa Katonda ekyo kyendi. Ndi mwana wa Katonda ekyo kyendi. Ndi muwanguzi, ndi muwanguzi, ndi muwanguzi n'okukirawo.
Ndi mwana wa Katonda ekyo kyendi.
Mazima ndi mwana.
Ndi mwana wa Katonda ekyo kyendi.
Afrika tuli baana.
Ndi muwanguzi, ndi muwanguzi, ndi muwanguzi n'okukirawo.
Oli muwanguzi.
Ndi mwana wa Katonda ekyo kyendi.
Nange ndi mwana wa Katonda.
Ndi mwana wa Katonda ekyo kyendi.
Yayiwa omusaayi ku lwange naawe.
Ndi muwanguzi, ndi muwanguzi, ndi muwanguzi n'okukirawo.
Hallelujah. He loves me, he loves me. Jesus is my friend. He loves me, he loves me. Jesus is my friend. He loves me, he loves me.
He loves me.
Come on, come on.
Jesus is my friend.
Praise King
He loves me. He loves me. Jesus is my friend. He loves me.
He loves
He loves me.
Hallelujah.
Jesus is my friend.
He
He loves me.
loves me.
He loves me.
Hallelujah.
Jesus is my friend. He loves
Somebody clap for Jesus. He loves you so much.
Jesus is my friend. He loves me. He loves me. Jesus is my
Unstoppable, and that is who you are. Somebody shout for Jesus. Hallelujah. Yes, I was brought here by my brother Christopher Salongo. I can wave to the people. He's the one that I came to visit, and he has brought me to his church. May God bless you so much.
Nisalimieni hivi. Bwana asifiwe. Naitwa Veronica Wamurage. Nimeokoka. Yesu ni Bwana. The last time nilisimama hapa, mnanikumbuka? Niliwaalika kwa harusi yangu na mkakuja, na nimekuja kusema asanti. Kabla niwakaribishie Murage, nataka niimbe wimbo mmoja juu Mungu amekuwa mwema kwangu. Ngũina rwĩmbo rwa Gĩkũyũ rwĩtagwo Gĩtherũke wĩ thĩinĩ wakwa. Kama unajua tutaimba pamoja. Nĩnyonete mũrata mũnene ũtahana ta arĩa angĩ, mũndũrũme ũkĩrĩte othe, nĩwe Jesũ gĩthima kĩa muoyo. Na kuma twamenyana na Jesũ ekĩrire gĩkeno kĩnene thĩinĩ wakwa, thereragie njũĩ cia maĩ, maĩ mena muoyo. Haleluya. Gĩtherũke gĩthima kĩa muoyo, nakĩo gĩkeno kĩa ũhonokio waku nĩ gĩtuĩke. Daudi ataranirie arĩ o wiki, hihi nĩkĩ ingĩmũthukĩra, akiuga no ire gĩkombe kĩa ũhonokio agoce Jehova. Nehemia ona kwaritũha, akiuga gĩkeno kĩa Mwathani nokĩo gĩtuĩkĩte hinya wake. Ndanyihanyihĩirwo nginya gĩaka rũthingo, gĩtherũke nakĩo gĩkeno reke gĩtuĩke. Ũtonie wiki wanakenia aingĩ, mũtumia Mũsamaria wamũheire maĩ mena muoyo, ndacokire kũnyota rĩngĩ. Mũtumia woiraga thakame ahutirie gĩcũrĩ kĩa nguo, ithima cia thakame ikĩhũa, gĩkeno gĩa gũtũũra kĩgĩa kĩhonio wĩ thĩinĩ wakwa. Nakĩo gĩkeno kĩa ũhonokio waku nĩ gĩtuĩke nĩkĩo hinya wakwa, gĩtherũke wĩ thĩinĩ wakwa, gĩtherũke gĩthima kĩa muoyo, nakĩo gĩkeno kĩa ũhonokio waku nĩ gĩtuĩke. Nakĩo gĩkeno kĩa ũhonokio waku nĩkĩo hinya wakwa. Horera irohe. Nataka kumkaribisha ndio aseme kitu. Niliambiwa nisikuwe naongea sana. Mũtikĩmũhũrĩre rũhĩ agĩũka.
Praise the Lord. Bwana asifiwe. Mi ndio nimeitwa Mr. Murage. Yeah, the owner of this beautiful lady. Zaidi ya yote nimeokoka, nampenda Kristu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. And I'm joyful and I take that pride to be a partaker of the kingdom of heaven. Praise the Lord. And wacha niseme tumekuja kuwashukuru kwa sababu tuliwaalika mkakubali mwaliko.
And we had a very beautiful wedding, a God-graced wedding. Tulikuwa na Gathoni alimatch. And I can see our beautiful saloonist here. Wow. Yes. Na I will want to share a word. Mnikubalishe tu. Sipendangi kukuja mbele ya madhabahu natoka bila neno. And there is this scripture that says, it is in 1 Thessalonians chapter 5 from verse 17 up 18, 19. But the last verse 19 inasema, in all things, in everything, give thanks to God, for this is his will for you in Christ Jesus. You know what it means to say this is the will of God? When a parent is close to or nearly leaving this world, he gives a will, he leaves a will. That is your total inheritance from your parents. So God as our Father has his will for us, which cannot be perceived physically. But his will for us is to give thanks. Why do we give thanks? Mtu ushukuru kwa nini? Suppose nikuje nipatie Vero a gift, ataniambia asante, si ndio? So giving thanks is a way of acknowledging that huyo mtu ndio huwa anakutendea. So when you are giving thanks, wakati Mungu anasema tumshukuru, anajuanga tukimshukuru we are acknowledging yeye ndio ametupatia. And in giving thanks, we come with gifts. Kwa nini unaendanga kupea mtu ama as a practice ya kanisa? Ukienda kanisa unaendanga umebeba sadaka, unasema hii ni ya kurudisha shukrani. What is this gift that you carry? Is it that you're coming to, unakuja kubribe Mungu ati ulinifanyia sasa nimekulipa kwa sababu ya kenye ulinifanyia? No, God cannot be coerced to do anything. You cannot bribe God because of anything. But what God teaches us, because the Bible says, we learn from what God teaches us. If we say we love, we love because he first loved us. So even in giving, if we have to give God, we give because he first gave us. So we learn in that line. Eh? So when we give, we should learn how he gave us. God gave us the best that he had. He gave us his only son in this manner. When he created mankind, he fashioned him in his image and likeness. So you are a replica of the image of God. So when man fell, there is no way that God would have redeemed himself or redeemed that man other than giving himself. He said, this is my image. I will give myself to redeem this. So he gave himself, being the best that there was for mankind. Not even creation will have substituted for the nature of that man. So even yourself, when you're giving to God, I want you to learn this in giving. Always look at what God has blessed you with. Just look at what God has blessed. It doesn't matter. It is not necessarily money. Anaweza kuwa amekubariki na ng'ombe.
Macho yangu kwake Yesu, ndiye mwanzilishi wa imani yangu, aliitimiza pale msalabani, alipoangikwa nikawa mshindi. Imani yangu
Hao watu waliohamisho waliosalia na habari za Yerusalemu. Wakaniambia, watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashutumu. Tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na mlango yake yameteketezwa kwa moto. Hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi, nikakalia, nikaomboleza siku kadhaa wa kadhaa. Kisha nikafunga na kuomba mbele za Mungu wa mbinguni, nikasema, na kuishi, e Bwana, Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano lake na rehema zake kwa hao wapendao na kuzishika amri zake. Tega sikio lako, macho yako yakafumbuke, upate ya kuyasikiza maombi ya mtumishi wako ninayoomba mbele zako wakati huu, mchana na usiku, mchana na usiku, kwa ajili ya wana wa Israeli watumishi wako. Hapo ninapoziungama dhambi za wana wa Israeli tulizozifanya juu yako. Naam, mimi na nyumba ya baba yangu tumefanya dhambi, tumetenda maovu mengi juu yako, wala hatukuzishika amri wala sheria wala hukumu ulizomwamuru Musa mtumishi wako. Na kuomba likumbuke neno lilo ulilomwamuru Musa mtumishi wako, ukisema, mkikosa nitawatawanya kati ya mataifa, bali mkinirudia mimi kuzishika amri zangu na kuzitenda, watu wako waliofukuzwa wajapokuwa katika pande za mwisho za mbingu, hata hiyo nitawakusanya kutoka huko na kuwaleta mpaka mahali pale nilipo pachagua ili kuliweka jina langu hapo. Basi watu hao na watumishi wako na watu wako uliowakomboa kwa uwezo wako mwingi na kwa mkono wako hodari, E Bwana, nakuishi na kusihi, litege sikio lako uyasikilize maombi ya mtu mtumishi wako na maombi ya watumishi wako wanaofurahi kulicha jina lako na kuomba sana. Unifanikishe mimi mtumishi wako leo, ukanijalie rehema mbele ya mtu huyu, maana nilikuwa mnyweshaji wa mfalme. Na neno linaendelea.
Matendo ya Mitume chapter 4 23 to 31. Hata walipofunguliwa wakaenda kwa watu wao, wakawapasha habari ya mambo yote yaliyoambiwa na wakuu na makuhani wazee. Nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja, wakisema, Mola, wewe ndiwe Mungu, ndiwe uliyefanya mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo. Nawe ulinena kwa Roho Mtakatifu kwa kinywa cha baba yetu Daudi mtumishi wako. Mbona mataifa yamefanya ghasia, na mbona na makabila wametafakari ubatili? Wafalme wa dunia wamejipanga na wakuu wamefanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Kristo wake. Maana ni kweli Herode na Pontio Pilato pamoja na mataifa na watu wa Israeli walikusanyika katika miji huu juu ya mtumishi wako mtakatifu Yesu uliyemtia mafuta, ili wafanye yote ambayo mkono wako na mashauri yako yamekusudia tangu zamani yatoke. Basi sasa Bwana, yaangalie matisho yao, ukawajalie watumwa wako kunena neno lako na ujasiri wote, ukinyosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Hata walipokwisha kumwomba Mungu mahali pale walipokusanyika, Pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, yakanena neno la Mungu na kwa ujasiri.
Yote twayatoa Bwana kwako, kwa sababu twajua kwako Mwokozi tutaweza kupumzishwa. Tunajua kwako hakuna lile ambalo ni gumu. Yote tukiachilia na kwako Mwokozi, utatuweza Mungu wa majeshi kutupea amani. Na kwa hivyo wakati huu mwema Bwana, tuweka mizigo yote ambayo iko juu yetu Bwana na kwako, ili ukaweza Mungu wa majeshi kutunenea, ukaweza Mungu wa majeshi kutuonekania katika kila jambo. Tunajikabidhi mikononi mwako Mwokozi uishie milele. Wanao wanapoketi Baba kusikia kutoka na kwako, naomba ukaweza kunitumia. Na hata mimi Mwokozi ukaweza kuninenea, kwa sababu hata mimi ni mtoto wako Bwana. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Amen. Tukaweza kuketi. Bwana asifiwe. Kwa majina, kwa wale ambao ni wageni, naitwa Salome Kamau. Nimeokoka na Yesu ni Bwana ndani ya maisha yangu. Na nashukuru wakati huu mwema ambao nimealikwa mahali hapa tukaweze kusikiza neno la Mungu pamoja. Nashukuru Mungu kwa kunipea afya njema ili ninaposimama hapa akaweza kunitumia. Nashukuru mchungaji wetu hata naye kwa sababu ya kuitikia nisimame mahali hapa. Nao elders session ya KCC, na washukuru wote kwa sababu ya kuona inafaa mimi niwe hapa. Nashukuru tena jenzi wetu kwa sababu ya kutusomea vizuri. Kiswahili si rahisi, inabidi mtu akunywe maji mingi ndio ulimi uweze kuwa mwepesi. Bwana asifiwe. Okay. Tumesomewa vizuri kutoka kitabu cha Nehemia na kitabu cha Acts. Na siku ya leo mada yetu ni revival ama uamsho kimaombi. Uamsho kwa maombi. Bwana asifiwe. Revival through prayers. Kupata uamsho kupitia kwa maombi. Kwa hivyo kila mtu ajiulize, prayer life yangu iko vipi? Kimaombi niko aje? Na siku ya leo ni siku ya kupata neno ambalo litatusaidia kupata uamsho. Revival, tukiongea kuhusu revival ama uamsho, kunaangalia kuhusu kuamshwa upya ama urejesho mpya ama kupata upya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri ujiite kwa mkutano, neno linapoendelea ujiulize aje, ni wapi napata kuamshwa? Ni wapi napata urejesho? Ama nataka upya wa aina gani kwa maisha yangu? Kwa sababu kama ni uamsho, ukiangalia vizuri inamaanisha, ama kama ni urejesho ama ni kufanywa upya, ni kumaanisha kitu kilikuwa alafu kikakaa ni kama kimeondoka ama kimeenda chini, na kwa sababu ya hivyo, ama kitu yani mtu ako kwa usingizi fulani. Sasa wakati huu ni wa kupata uamsho, a wake up call. Unatolewa kutoka kwa usingizi wenye ambao uko, unapata upya. Na huu upya tunataka siku ya leo kuona ukija kupitia maombi. Bwana asifiwe. Na venye tumesoma katika kitabu cha Nehemia kutoka mstari wa Nehemia wa kwanza, kutoka mstari wa kwanza mpaka wa 11, Mahali ambapo inaanzia Nehemia akiulizia venye watu wao wako. Alipata watu walimtembelea, mmoja wao akiwa Hanani ama Hanania ndugu yake, na wengine wakaja kumtembelea. Naye alikuwa anaishi pale kwa mfalme. Wakiwa hapo, walipomtembelea, alitaka kujua huko kwa mababa zangu watu mumewaacha aje, wako vipi? Nao hawa watumishi wa Mungu ama kina Hanani, habari ambao walimpatia haikuwa habari ya furaha, kwa sababu aliambiwa hao watu wako na shida sana. Hao watu wako, maisha yao iko katika hatari. Hata ukuta ambao ulikuwa umezunguka mji wao ushabomoka. Hata nao milango ama mlango ushachomwa. Na kwa hivyo inakaa wao watu sasa wako ni kama wako uchi, kwa sababu unaweza kafikiria ni mahali kama hapa tumeachwa, tuko kanisa letu limezungukwa na ua, kanisa letu liko na gate pale. Alafu sasa mtu ako mbali anaulizia huko kwetu KCC kukoaje? Anaambiwa ukuta wote ama wake wenye umezunguka KCC ushabomoka wote, hata ile gate uliacha hapo ishachomwa. Kwa hivyo ukiangalia hiyo picha, ni picha inaonyeshana watu wako uchi. And so Nehemia mwenyewe akaweza kushikwa na hofu sana, na akawa mtu wa kujiuliza ni aje sasa, na kenye angefanya angeanzia tu na maombi. Bwana asifiwe. Kwa sababu haya yote hangeweza kufanya ila tu kwa kuanzia kwa maombi. Na ndio tukiteremka hapo chini kwa mstari wa 4 tunaona anaanza maombi. Ndio tunaambiwa ako sasa akaanza kufunga na kuomba. Na anapofanya hii, usifikirie roho yake ilikuwa alikuwa ati ako na nguvu sana. Hapana, alikuwa na majonzi mingi sana. Alilia sana mbele za Mungu na akajiweka kwa kuomba na kufunga. Na akiendelea hapo chini, tukiendelea hapo chini, tunaona anapoanza maombi yake alianza kwa kutubu, kwa sababu alielewa si ati ni vile wao wako wazuri. Hata yeye mwenyewe akijieka hapo akajua si ati ni kwa vile mimi niko mzuri, na kwa sababu sio vile mimi niko mzuri na sio vile watu wangu wako wazuri, alianzia na kufanya nini? Na ku confess the sins. Alianzia na kutubu dhambi zake na hata za watu wao. Ndio alafu alipofanya haya akaingia kwa maombi, na alipoingia kwa maombi alianzia na kumkumbusha Mungu yale ambayo alipitia, alisema kupitia roho wake, na akanena kupitia kwa mtumishi wake Moses. Akanena haya maneno ili amkumbushe Mungu ati si haya maneno ambayo nasema sio tu ati si ati ni mimi naitoa, ni wewe ulikuwa umeyasema. Na hapo kwa ukurasa kwa mstari wa 8 anasema nini? Hebu tusikie vile anasema. Kwanza alitubu mstari wa 7 na akasema tumetenda maovu mengi juu yako. Sasa anaambia Mungu, wala hatukuzishika amri wala sheria wala hukumu ulizomwamuru Musa mtumishi wako. Ndio tena hapo 8 akasema na kuomba likumbuke neno lile ulilomwamuru Musa mtumishi wako ukisema, mkikosa nitawatawanya kati ya mataifa. Bwana asifiwe. Nehemia anakumbusha Mungu vile alisema. Ati mkifanya nini? Mkikosa nitawatawanya kati ya mataifa. Mstari wa 9 anasema, bali mkirudi, bado tu anamkumbusha Mungu vile alisema, bali mkinirudia mimi na kuzishika amri zangu na kuzitenda, watu wako waliofukuzwa wajapokuwa katikati pande za mwisho za mbingu, hata hivyo nitawakusanya kutoka huko na kuwaleta mpaka mahali pale nilipopachagua ili kuliweka jina langu hapo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo anakumbusha Mungu alisema, hata kama alisema atawatawanya watu wake wakikosa kutii amri zake. Kuna kitu tu tena ingine hapo chini, Mungu kumbuka ulisema kuwa wakishika amri utafanya nini? Atawarudisha, atawaweka hapo mahali ambapo yeye amechagua, mahali pale nilipopachagua ili kuliweka jina langu hapo. Kwa hivyo Nehemia akakuwa si mtu wa kulala usingizi fofofo, akakuwa mtu wa kumkumbusha Mungu haya yote, huku akijaribu kupunguza hasira za Mungu. Anaendelea kwa sasa na kufanya maombi yake hapo chini. Ukiendelea katika mstari wa 11 anasema nini? O Lord, let your ear be attentive to the prayer of your servant and to the prayer of your servants who delight to fear your name. Kwa sababu kuna tu watu ambao wanamheshimu Mungu, na kwa sababu ya mtumishi wa Mungu yeye mwenyewe Nehemia na wale mmoja mmoja ambao wanatenda kulingana na mapenzi ya Mungu, ndiye anakumbusha Mungu asikie maombi. And give success to your servant today. Mungu asikie tu maombi ya Nehemia na wale wengine wako hapo ambao wako roho zao zinaandamana na neno la Mungu, akaweza sasa kuwatendea mazuri ama akaweza kuwaonea huruma. Na kwa hivyo Nehemia akaomba haya maombi na wakashikana na watu wakaomba maombi. Na wakati walipoomba haya maombi, ukiendelea kusoma sasa katika sura ya pili, ndio hapo unaona Mungu alisikia kilio cha Nehemia. Mungu alisikia kilio cha wale wengine ambao walikuwa wanakaa kulingana na mapenzi ya Mungu. Na kwa hivyo katika ukurasa wa chapter 2, hapo ndio sasa Nehemia akaenda mbele ya tunamuita nani? King. Akaenda mbele ya king. Alipofika hapo ndio mfalme akaona hii sura ya huyu mtu akai vile na amemzoea. Na ndio akamuuliza, ni nini unakaa hivi na wewe sio mgonjwa? Naye Nehemia akamwambia mfalme, akamuuliza katika mstari wa 3, akamuuliza anaweza uso wake, why should not my face be sad? Mbona uso wangu nisiwe na hofu wakati mahali ambapo watu wangu wako kwa mababa zangu huko watu wetu ukuta wao umebomolewa na hata mlango Umeweza kufanya nini? Umeweza kuchomwa, na watu wetu wako tu na huzuni, ni kilio tu kiko huko. Nitawezaje kukaa nikiwa nimechangamka? Na ndio tena akamwambia, akamuuliza mfalme, akamuuliza unataka nini? Na ukumbuke kufika kwa mfalme, kwenda kufika ati mnaongea kama marafiki, mpaka anakuuliza shida ni nini, mpaka sasa ukimpea shida zako anakuuliza nikufanyie nini. Haifanyiki tu hivyo, inagharimu mkono wa Mungu. Na ndio igharimu mkono wa Mungu, inagharimu kuomba na kufunga. Bwana asifiwe. Na kwa sababu mtumishi wa Mungu Nehemia alikuwa ameomba na amefunga, akaweza sasa kupeana request yake mbele za Mungu. Akaweza kumwambia kenye kiko ndani ya roho yake. Na tukifika pale chini, alimwambia nini? Aha. Akamuuliza, akamwambia pale mstari wa sita, wa tano, sorry, wa tano, akasema aje? Akasema, E Bwana Mungu wa mbingu, Mungu mkuu, mwenye kuogofya, mwenye kuzitimiza agano lake na kwa rehema hao no, sio hapo. Taka mahali anarudishia mfalme. Taka mahali anarudishia mfalme. Tuko pale chini basi watu waone. Okay. Akiwa pale sasa akaomba mfalme kuwa aweze kupewa ruhusa akajenge ukuta, na hata akaweza kufanya nini? Kujenga mlango wa Yerusalemu. Bwana asifiwe. Na ndio sasa naye mfalme akaitikia akamuuliza, unataka kwenda lini? Bwana asifiwe. Hebu imagine wale ambao wako kazi, umeajiriwa, mdosi yako hapo, umepeana request yako, naye mdosi badala aanze kukuwekea masharti mingi, anakuuliza unataka ruhusa wakati mgani? Na isitoshe unataka kukaa mpaka wakati mgani? Hata haulizi unaacha nani kwa hiyo ofisi yako ambayo unaketi, haulizi ati unataka kuacha nani. Unafikiri hiyo kazi ni nani ataendelesha? Yeye aliulizwa tu unataka kwenda lini na unataka kurudi siku gani. Then ndio akamwambia, alipopeana nini, alipojiongea tena akamwambia hata niko na another request I want to make. Akasema nini? Naomba tu ninapoanza hii safari kwenda kwetu unipe barua ambayo nitaweza kwenda nikipeana nikitoka from one province to the other. Province tunaita aje na Kiswahili? Mkoa. Ninapoenda kutoka huu mkoa nikienda mkoa mwingine, nipatie barua ili nisiweze kushikwa, ili niweze kupewa tu ruhusa, nikionyesha tu barua nipite. Na kwa hivyo kwa zile mikoa zote alikuwa apitie, akapewa barua zenye ataenda akipatiana. Then barua haikuwa tu, sio tu barua peke yake alikuwa anataka, aka make another request. Nipatie barua ingine ambayo nitapea Asaph, hapo kwa mstari wa 8. Yenye nitapea Asaph, na huyu Asaph naye ni nani? Sasa tuko kwa nini ya, tuko chapter 2. Asaph naye Alikuwa sasa ndiye analinda msitu wa mfalme. So Asaph naye apewe barua na aandikiwe barua na mfalme ile yenye Nehemia atampelekea afanye nini? Amkatie miti ama apewe mbao, miti ikatwe na akatiwe bao zenye ataenda kutumia kwenye anaenda kufanya ujenzi. Bwana asifiwe. Na hivyo hivyo ndivyo mfalme akafanya. Barua ikaandikwa ndio aweze kupeleka akatiwe miti ama na apewe mbao zenye zitaenda kufanya kazi. So you can imagine Nehemia alipokuwa akiondoka mahali hapa, aliondoka kama amebarikiwa na mfalme kwa sababu ametoka na baraka. Si ati ni kutoroka ametoroka. Cha pili, amepewa barua za kwenda akipeana kila mkoa ambao atapita, ili kusiwe na mtu yeyote ambaye atamsimamisha. Atembee usiku, atembee mchana, na akuwe amebeba nini, kusiwe mtu atamuuliza swali. Na isitoshe amepewa mbao za kwenda kufanya kazi, kwa sababu labda kwenye alikuwa naenda hakuwa na mbao zenye zitaenda kutumika, na kwa sababu kulikuwa kumeharibika, atatumia nini? Mfalme mwenyewe ndiye akambariki na mbao za kwenda kufanya kazi. Hii yote yatendeka, ama haya yote yanatendeka kwa sababu ya maombi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka tuone umuhimu wa maombi. Ati tunapoitikia kuomba na kufunga na kukaa kulingana na mapenzi ya Mungu, milango yetu itakuwa tu inafunguka. Kila mahali tupitapo, milango yetu itakuwa inafunguka. Kwa nini? Kwa sababu tulimwalika Mungu tu toka mwanzo. Lolote ambalo tunafanya hatulifanyi kwa kifua, hatulifanyi kulingana na vile tunataka, hatulifanyi kwa sababu tunajulikana na wakubwa. Hapana, tunafanya kwa sababu tumeweka Mungu mbele, na tukimweka mbele, yeye mwenyewe hatatuaibisha. Bwana asifiwe. Hebu jiulize, ni jambo gani hilo ambalo kwako limekuwa ngumu sana? Umejaribu kutafuta Godfather, umekosa. Umejaribu kutafuta ni nani anaweza kachukua mia zako mbili ama ngiri yako moja ili akaweza kukusaidia kuingia ofisi fulani, lakini hupati, ama unapeana na husaidiki. Siku ya leo nataka nikwambie, ama siku ya leo nataka sisi wote tutoke hapa tukijua maombi yatosha. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako maombi yatosha. Tukiendelea katika somo la pili katika kitabu cha Acts, Matendo ya Mitume, chapter 4, Matendo ya Mitume 4 ama 4, tumesomewa vizuri kutoka mstari wa 23 hadi 31. Hapa tuko na watu wawili ambao tunaangazia, nao ni Petero na Yohana. Petero na Yohana walikuwa ni watumishi wa Mungu ama walikuwa disciples of Jesus, na wao walikuwa wanalihubiri neno la Mungu. Tukumbuke kuwa sio kila mahali ambapo walikuwa na ruhusa ya kulihubiri hili neno la Mungu, kwa maana hata Yesu Kristo mwenyewe tulikuwa tunaona hakuwa anapendwa na kila mtu alipokuwa akihubiri. Na kwa hivyo tukiangalia hapo mstari wa 23 unasema nini? When they were released, Acha tuingie kwa Kiswahili, Matendo ya Mitume ukurasa wa mstari wa 23 inasema nini? 23 23. Aha. Akawaambia, akawaita maakida wawili, akasema no, oh, hapana, nimepotea, iko 23. Nataka tuende 20, nataka tu hapo to 4. Petero na Yohana waliachiliwa na wale ambao walikuwa wamewashika, nao hawa walikuwa ni kina nani? Ndio hapo tunataka tusikie ni kina nani, ndio tusikie kama Elder Kiraba hapo alikuwa, na tusikie kama Elder Robert alikuwa. Kwa hiyo kikundi ambayo ilikuwa imesimamisha kina Peter na 4:23. Iwekee hapo kwa nini? Kwa nini simu yangu inarukaruka? Haitaki tusome na vile masaa imetupeleka. Matendo ya Mitume. Simu inataka, shetani akijua watu wanataka kubarikiwa, anajaribu kuleta maneno yake ile ambayo itafanya. Okay. Tuko hapo 23. Hata walipofunguliwa wakaenda kwa watu wao. Hawa ndio nimesema ni Petero na Yohana, wakaenda kwa watu wao. So tukirudi hapo nyuma mwanzo wa chapter 4, tutaona Peter ama Petero na Yohana wakihubiri. Walikuwa wanahubiri neno la Mungu, na walipokuwa wanahubiri, priests, wachungaji, the captain of the temple, na nani wengine? Wakawa one, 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 one. Hata walipokuwa wakisema na watu wale wakuhani na akida na wa hekalu na Masadukayo wakawatokea. Kwa hivyo wale watu waliwatokea, si ati ni watu ambao walikuwa strangers, walikuwa watu ambao wanafanya kazi kwa hekalu hiyo yao. Sasa Bwana asifiwe. Na wamekuja kwa watu ambao na wao wamekuwa wakilihubiri neno. Wanawafanya nini? Wakawashika. They arrested them. Na ndio nashindwa, kwani sasa nao walikuwa na hubiri injili gani? Lakini tukiendelea hapo chini tutaweza kuelewa hawakuwa wanahubiri injili moja, kwa sababu kama walikuwa wanahubiri injili ya Yesu hawangekuwa wanaona kina Petero wakifanya vibaya. Na kwa hivyo wakawashika na wakawaweka ndani. Na siku ya pili tena wakatolewa. Walipotolewa wakapelekwa kwa, on the next day the rulers and the elders and the scribes gathered together in Jerusalem with Ananias the high priest na Caiaphas and John and Alexander, and all were on the high priestly family. And when they had set them in the midst, they inquired. Imagine, waliwaleta wakawaweka katikati yao. Na unasikia walikuwa priestly family, familia ya wachungaji. Sasa wameleta hawa nao wawili, wamewaweka katikati yao. Walipoweka katikati yao, wanataka kujua nini? Wanataka kujua ati mmekuwa, hii yote mmekuwa mkifanya kwa nguvu za nani?
Na kwa jina gani? Hebu imagine. Nguvu mnatoa wapi za kufanya hii? Nguvu za nani hizi mnatumia? Alikuwa sio mtoto, ni mtu alikuwa na miaka 40. Kwa hivyo kila mtu alikuwa na mfahamu. Na sasa Peter na Yohana wamemuombea, amesimama, ameanza kutembea. Kila mtu anajionea na macho na kila mtu anaweza kumtaja jina. Tuseme alikuwa anaitwa nani? Tuseme alikuwa anaitwa Maina. Sasa wote wanaulizana, na siu ni Maina mwenye amekuwa akicrawl huku chini miaka yote toka alipozaliwa, amekuwa cripple, amekuwa kiwete miaka yote, na sasa amesimama anatembea. So hii ni kitu ambayo hili jambo lili wakaganya, wanataka kuona kusema hawa sasa wamewashika, wanataka kuonyesha ati ni kama ni uongo mnafanya, ni kama mtaambia watu ni uongo, lakini tena wanashindwa, tutaambia aje waseme ni uongo na watu wanajua? Ama sisi tukiambia hawa watu ni uongo, si hawa watu wanajua huyu Maina miaka yote, sasa tutasema aje? Tukiendelea hapo chini tunaona walipoulizwa haya na wao walisema nini? Tuendelee katika hapo chini. Sasa Peter anawajibu na yeye, ama tuseme yeye ndiye alikuwa spokesman wa John. Anamwambia katika mstari wa 9, kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema alilofanyiwa yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa, jueni. Sasa tuko na mstari wa 10, jueni nyinyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristu wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu. Bwana asifiwe. Mnisamehe juu ya Kiswahili. Kwa hivyo Peter akawaambia kama ni sababu ya huyu mtu kufanywa mzima, sio kwa jina lingine, lile tu jina moja la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye mlimsulubisha naye Mungu akamfufua kutoka kwa wafu. Kwa hilo jina ndio huyu mtu amekuwa mzima. Bwana asifiwe. Sio kwa jina lingine. Na kwa hivyo sasa ukumbuke tuko sasa ni kama tuko kotini. Peter na Yohana wako kotini. Ujue wako sasa hatujafika mahali tulisoma, tunataka kutukuje sasa tuendelee hivyo ndio tuweze kuelewa hii hadithi vizuri. Nao tunapoendelea hapo chini, ukurasa wa, mstari wa 13 wanasema nini? Hawa sasa ambao wamewahukumu Peter na Yohana wanasema, basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu. Sema haleluya. Watu wasio wa maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Imagine watu wanafika mahali wanaona ujasiri wenye Peter na John wako nao, alafu wanakumbuka nini? Ati imagine a common man, mtu tu wa kawaida, sio kama sisi. Sisi kwanza ni watu wa priestly family. Sisi ni matajiri. Sisi ni watu tunakuwa tumetengwa, tunakaa tukiwa pale, yani tunakaa ni watu wa klasi ya juu. Na isitoshe sisi tuko na elimu, hata wao hawana elimu. Sasa wakiona ule ujasiri ambao walikuwa na wao, hata wao wakashangaa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Imagine mtu anashangaa kwa sababu ya kuona vile wewe unatumiwa na Mungu, vile uko na ujasiri, vile hubabaishwi na maisha yao ya juu, vile hubabaishwi na wametoka wapi ama hao ni kina nani. Kenye wewe tu umesimama nacho ni neno tu la Mungu. Hustuliwi na kitu chochote, umesimama tu na neno. Hebu jiulize, ni wapi ushai simama umetoa ushuhuda, na kwa sababu ya ujasiri ambao uko nao ukitoa ushuhuda ule Mungu ambao umeamini, watu wakabaki wakisema tumeshindwa, tumfanyie nini? Mimi nimemuondokea tu apite. Mimi nimesema huyo tena sitawahi mnyoshea kidole. Kuna mahali kama hapo ushaijipata. Tukiendelea tunaona sasa tukiendelea pale chini, okay, utaenda tu ujisomee nyumbani kwa sababu masaa yameenda sana, na hii hadithi ni hadithi tamu sana ambayo inaweza kutusaidia kufufuka. Uende ujisomee vizuri kama uko umetulia tu vizuri ndio uweze kuielewa vizuri. Lakini tusome hapo ukurasa wa 21. I mean mstari wa 21. Nao walipokwisha kuwatisha tena wakawafungua wasione njia ya kuwaadhibu kwa sababu ya watu, kwa kuwa watu wote walikuwa wakimtukuza Mungu kwa hayo yaliyotendeka. Bwana asifiwe. Hebu imagine mpaka ilibidi wawaachilie sababu walishindwa, tutasema nini? Na watu tu kule nje ni kusifu tu, wanasifu Mungu kwa sababu ya matendo yale ambayo yametendeka. Na ndio sasa tukaingia hapo mstari wa 23. Hapo sasa 23 ndio sasa somo letu la pili limeanzia. Hapo sasa ndio Peter wameachiliwa sasa na wameenda kuungana na wale watu wengine ambao wanamsifu Mungu. Kwa hivyo tukifika hapo nao tunaona they were released, they went to their friends and reported what their chief priests and the elders had said to them. So wameenda kuambia wale wako kule nje venye hawa wakubwa wao wamesema ama wamewaambia ile yote kesi yote wamepitishiwa, yale maneno yote ambao wameambiwa, ndio hiyo sasa walienda kuambia wale wako kule nje. And tukiendelea hapo 24 inasema nini? 24, nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja wakisema, Mola, wewe ndiwe Mungu, ndiwe uliyefanya mbingu na nchi na habari za vitu vyote vilivyomo. Nawe ulinena kwa Roho Mtakatifu kwa kinywa cha baba yetu Daudi mtumishi wako. Mbona mataifa wamefanya ghasia na makabila wametafakari utabiri. Imagine hata wao sasa ni maswali wanajiuliza. Na hapa wananena mpaka yale maneno ambayo Daudi alisema kupitia Roho Mtakatifu, alisema kupitia Daudi. Bwana asifiwe.
Na tukiendelea na kusoma haya maneno yanasema, why did the Gentiles rage and the peoples plot in vain? The kings of the earth set themselves and the rulers were gathered together against the Lord and against the anointed. So tukiendelea hapo chini tunaona, for truly in this city they were gathered together against your holy servant Jesus. Imagine watu wanajionea na macho kenye kyote kinatendeka, lakini wanataka tu kusema hatuoni, ama wanataka tu kujifanya hawaelewi. Na sababu watumishi wa Mungu Yohana na Petero walikuwa, yale yote walikuwa wamefanya ilikuwa inaonekana. Ndio sasa tukiendelea pale chini kwa mstari wa 31 tunaona, and when they went and they went and prayed. Hapo ndio nataka tushike sana. Hata walipokwisha kumuomba Mungu mahali pale walipokusanyika, pakatikishwa. Pakafanya nini? Pakatikishwa. Imagine now they are gathered pale nje wakiomba kwa sababu ya yale ambayo Mungu alikuwa anafanya. Walipokuwa wakifanya haya yote, imagine kukawa kunatikishwa. Yani it's like an earthquake. Just because of prayers. Kwa sababu ya nini? Maombi. And so hata mtu yule ambaye akili yake haiko inafanya kazi vizuri, si kusema ukweli atamwamini Mungu. Just because of prayers, kukakuwa na shake. Jiulize ni siku gani uliomba mpaka ukasikia kuna msukasuko ambao, yani kuna kutikizwa ambako kumetokea. Shaking, yani unasikia that for now nimeguza pinde ya nguo ya Yesu Kristo, kama vile mwanamke ambaye alikuwa anavuja damu aliguza nguo yake na akaweza kuponywa. Kuna wakati kama huo. Na hivi ndio sasa siku ya leo tunakumbushwa kuhusu ufufuo kupitia maombi ama uamsho mpya kupitia maombi. Tunapoitikia kupata huu ufufuo, uamsho kupitia kwa maombi, ama tuamshwe kimaombi, that is what I mean. Tupate uamsho mpya kimaombi, tukue sasa watu ambao wamebadilishwa. Kama tulikuwa tunaomba dakika 5, tuanze sasa kuomba dakika 10. Kwa sababu ya hizi dakika 5 tutakuwa tumeongeza za maombi, mambo mingi yataweza kubadilika. Bwana asifiwe. Mambo mengi ambayo yamekuwa sasa yakienda mrama, yanaenda mrama kwa sababu gani? Ni kwa sababu sisi wa Kristo tumelala kimaombi. Kwa hivyo tusiitikie kulala kimaombi. Bwana asifiwe. Tuitikie kuamshwa, tupate mwamsho mpya, tuweze kuwa watu ambao watatumika kwa Mungu kwa sababu tumeitikia kubadilishwa kimaombi. Bwana asifiwe. Na tutakapofanya haya yote, nasi tutaona mabadiliko hata kwa nchi yetu. Bwana aweze kutubariki tutakapoitikia haya yote. Katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Amen.